Jana mmesikia bunge la bajeti, afande. Bunge la bajeti ilikuwa wizara inayowahusu nyie, wizara ya mambo ya ndani ya nchi. Jana imegeuka kuwa hotuba ya mama anatukana, sio hotuba ya wizara ya mambo ya ndani ya nchi. Hakuna mbunge amesimama kusema mnalipwa mshahara kidogo. Hakuna mbunge amesimama kusema askari wetu wanalipwa pension kidogo. Hakuna mbunge amesimama kusema kuhusu askari wanapoishi. Hawa askari sisi Chadema tuna ugomvi nao sana, na sio hawa wadogo, sio hawa wadogo. Tuna ugomvi nao kwa sababu wanatumika kuharibu maisha yao. Sikilizeni, lakini tukishika nchi hatutotoa askari Rwanda wala Burundi, tutawatumia hawa watu. This is a noble profession, wanaita noble work, ni kazi ya utume. Risasi ikipigwa hapa, wakati sisi tunakimbia kuokoa maisha yao, wao wanakimbia kwenda kwenye risasi ili watuokoe sisi. Ndio maana wazungu wanawaita men in uniform. Wao hata akiingia kwenye gari akikuta siti moja, wewe unasimama umpishe akae, kwa sababu ni watu wa muhimu kwenye jamii, ni watu walio hapa kufa kwa ajili yako. Mimi nimekuwa bungeni, nimekuwa mbunge. Mshahara wa mbunge nikiwa bungeni milioni 13, 12 kwa mwezi. Unalipwa kitu kinaitwa jimbo allowance milioni 8.3, unalipwa mshahara milioni 5 na kitu, wakikata milioni 1 ya kodi inabaki 4. Milioni 4 ukichanganya na milioni 8 inakuwa ngapi? 12 kwa mwezi. Sitting allowance, posho, mbunge analipwa 240,000 kwa siku na per diem analipwa 180,000. Kwa hiyo mbunge wakati mimi nikiwa bungeni analipwa shilingi 420,000 kwa siku. Yaani akiingia akiweka kidole tu hivi 420,000 imeingia, ambao ni mshahara wa huyu afande kwa mwezi mzima. Mshahara wangu milioni 12. Unafanya kazi miaka 5. Mimi nimetoka bungeni nimelipwa pension mzee milioni 272. Wewe unafanya kazi miaka 30 watakulipa milioni 30 au 20. Alafu hao watu wanaingia bungeni badala ya kujadili maisha yenu, yeye akikohoa anakwenda India kutibiwa, anakwenda hata aseme warau askari basi wapate insurance, hata akishambuliwa na majambazi, hata ya kwenda Aga Khan tu, acha nje ya nchi, yani ya kwenda Aga Khan tu. Hawajasema. Wanazungumza mama ametukanwa, na wanawaambia nyie pigeni wanaotukana mama. Lakini inapofika pensheni yako, inapofika mshahara wako, inapofika maisha yako, inapofika watoto wako, hawakusemei chochote. Nchi hii tumeraniwa. Hii ni nchi ya ajabu sana. Nchi ambayo watu mmekaa hapa mnasema aliyako juu mngoje chini, kwamba mimi nimeumbiwa umaskini, kwamba Mungu huyu tunayemjua asiye na upendeleo alitaka mimi niishi vizuri alafu wewe uishi vibaya. Maisha yetu yanaharibiwa na watu walioko madarakani. Tukiwa bungeni mwaka 2017, ingieni kwenye mtandao wa YouTube. Nimewahi nikiwa waziri kivuli wa nishati na madini, nikawaambia Rais Magufuli wakati wanaanza kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere, nikamwambia Rais Magufuli, kama hakuna nchi inayoendelea bila basic industries, bila viwanda vya kawaida, kwa sababu kile utakachokikusanya utalazimika kukisafirisha nje kuagiza vitu ambavyo walau unaweza kutengeneza ndani. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, kama mnataka kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere, tuanze kwanza kujenga kiwanda chetu cha chuma, kwa sababu tuna chuma pale Ludewa cha kuchimba miaka 100 kama nilivyowaambia. Tujenge kiwanda. Kile kiwanda kilikuwa kinaenda kuajiri vijana wa Kitanzania 60,000. Yaani hao ni direct employed, wale wa ajira ya moja kwa moja 60,000. Mind you, tangu uhuru mpaka leo serikali ya CCM imeajiri watu 520,000 tu. Yaani chini ya 1% ya population yetu. Kwa sababu sisi tuko milioni 63, wao wameajiri watu 520,000 tu. Yaani askari wote, walimu wote, wanajeshi wako 520,000 tu tangu uhuru mpaka leo. Unapoenda kuajiri watu 60,000 ni 10% ya watu walioajiriwa tangu uhuru mpaka leo. Hiyo ni ajira ya moja kwa moja.
Bado hatujazungumzia watu ambao wangepata subcontractors, labda kukiservice kile kiwanda, kukiuzia tairi, kukiuzia watu 60,000, tungejenga kiwanda chetu. Alafu tukachimba chuma miaka 100, miaka 100, nondo zote tunazotumia zitoke ndani ya nchi, chuma cha kutengeneza mabati ndani ya nchi, sio nini ndani ya nchi, hakuna kuagiza chuma hapo nje. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, tujenge kwanza kiwanda chetu. Tukishajenga kiwanda kilikuwa kinaenda kutugharimu dola za Kimarekani bilioni 3 ambazo ni trilioni 7.8 za Kitanzania. Tukajenga kiwanda, kikaajiri vijana wetu, kikalipa kodi serikalini, lakini pia kikauza chuma Kenya, Rwanda, Burundi, Ethiopia, kila sehemu tukawauzia chuma. Lakini na sisi tukapata chuma cha kuanza kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa tungeanza kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere, tumeshajenga kiwanda chetu, tuna chuma chetu, tunamuita Mwarabu, njoo tujengee bwawa. Haya, bwawa hili shilingi ngapi? Trilioni 5. Trilioni 5 ndio. Sisi tuna sheria inaitwa local content. Kwa hiyo chuma chote utanunua hapa. Kwa hiyo tunampa pesa kwa mkono huu, tunazirudisha ndani kwa mkono huu. Si kama mnaelewa. Hivi mnaelewa ninachosema nyie? Wangapi wanaelewa ninachozungumza? Nyosha mkono. Kwa hiyo tungekuwa na kiwanda cha chuma, tunampa Mwarabu kutujengea, tunamlipa pesa, lakini chuma chote ananunua ndani ya nchi. Hatukufanya hivyo. Mwaka jana peke yake serikali ya CCM imeagiza chuma kutoka nje ya nchi cha dola za Kimarekani bilioni 1.2, trilioni 3. Mwaka huu, mwaka mwingine ule trilioni 3, ule mwingine trilioni. Miaka mitatu wameagiza chuma cha trilioni 10. Wakati ungejenga kiwanda cha trilioni 7.8 ukachimba miaka 100. Iko hivi, sisi tuna dhahabu ziko everywhere. Vijana wetu wa Kitanzania, mnachohitaji ni mitaji ili mtumie hizo dhahabu. Mnahitaji elimu, mnahitaji uwezeshaji na kutambua haya mambo. Wachina na Wahindi wanafundisha watoto wao, ndio maana Tanzanite inapatikana Tanzania peke yake, lakini nchi inayouza Tanzanite kuliko zote duniani ni India. Haya maajabu mliona wapi? Sio kama mnaelewa hata ninachosema. Yaani Tanzanite iko Mererani Arusha tu hapa, dunia nzima. Lakini nchi inayouza Tanzanite kuliko zote ni India. Kwa nini? Kwa nini Tanzanite inaajiri Wahindi milioni 6 wakati wa Tanzania wana ajira? Kwa sababu watoto wetu hawawezi kufundishwa hata rapidly namna ya kukata ile kitu wauze. Hebu fikiria hivi. Sisi tuna migodi ya everywhere. Ukienda kule kwetu watu wanaojua mambo ya dhahabu ni Wachina wamejaa. Kwa sababu gani? Mchina anakuja na fedha, mtaji wa bilioni 1, bilioni 2 ambao nyie vijana wa Tanzania hamna. Lakini migodi iko hapa. Tunaambiwa hatuna mitaji, Wachina wanapewa. Mchina akichimba dhahabu hapa, akiichukua, akienda kuuza, akipata faida, anajenga nchi yao. Lakini ukisoma ripoti ya CAG, ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, Controller and Auditor General serikali, anasema hivi: serikali ya Rais Samia mwaka jana peke yake imefanya matumizi yasiyokuwa na tija. Wamesema matumizi yasiyokuwa na tija. Wametumia kitu kinaitwa tafsida kwa Kiswahili. Yaani kama vile wewe ungesema naenda msalani badala ya kusema unaenda wapi. Yaani wamefanya matumizi yasiyokuwa na tija ya bilioni 571. Sasa hebu fikiria hivi, wangechukua vijana 100 100 wakawapa mtaji wa bilioni moja moja, wakawapa na eneo la kuchimba. Hawa vijana wangechimba dhahabu, wakiuza nje, pesa inarudi ndani ya nchi. Huyu kijana akinunua gari atakuajiri wewe, wewe utakuwa dereva, utapata riziki, wewe utamlipia mama yako hospitali, mama yako atatibiwa vizuri, pesa imerudi ndani ya nchi yetu. Lakini ikitoka hapa ikaenda China, inaenda kujenga uchumi wa China.